Qala babu sakarati al-maut, mlango wa kutaja uchungu wa mauti. Babu sakarati al-mauti, mlango wa kutaja uchungu na mazito ya mauti. Ahwal washadaid. قال حدثني محمد بن عبيد عن ميمون. حدثني محمد بن عبيد بن ميمون حدثنا عيسى بن يونس عن عمر بن سعيد قال أخبرني ابن أبي مليكة أن أبا عمرو وذكوان مولى عائشة أخبره أن عائشة رضي الله تعالى عنها كانت تقول، حقيقة عائشة رضي الله تعالى عنها كسيما، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان بين يديه رقوة أو علبة فيها ماء. Aisha alikuwa akisema hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam kana baina yadayhi, alikuwa ana mbele yake au palikuwa mbele yake, palikuwa pana mbele yake rakwatun, chombo. Kwa chini kwa kusema rakwa min al-udhum, chombo cha ngozi. Warakwa min al-udhum wal-ulba min al-khashab, au shaki rawi, au palikuwa na mbele ya Mtume sallama ulba, chombo cha mbao, fiha ma, kilikuwa kina maji chombo hicho. Yashuku Umar, shaki ya Umar sema fajala yudkhilu yadahu fil ma, akawa anaingiza mkono wake kwenye maji. Fajala yudkhilu yadahu fil ma, akawa anaingiza mkono wake kwenye maji. Fayamsahu biha wajhahu, akifuta kwayo uso wake kidogo, atie baridi kwa sababu ya joto lile la sakarati almauti, la uchungu wa mauti. Wa huwa rasulullah, naye ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa yaqulu la ilaha illa Allah, huku akisema la ilaha illa Allah, inna lalmauti la sakarat, hakika yana umauti uchungu na maumivu. Yakawa anasema maneno hakika yana umauti sakarat, yana uchungu na maumivu, na yeye ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma nasaba yadahu, kisha akainua mkono wake, faja'ala yaqul, kisha akainua mkono wake akawa anasema fi rafiqil ala, kwa marafiki wa juu, hata kubidha wa malat yaduhu, mpaka ikachukuliwa roho yake kalala mkono wake. Hata kubidha wa malat yaduhu, mpaka akachukuliwa roho yake, wa malat yaduhu, ukamili na ukalala mkono wake. Qala Abu Abdullah al-ulba min al-khashab warakwa min al-udhum. Ulba ni chombo cha ubao, warakwa min al-udhum ni cha ngozi, chombo cha ngozi. Ni shakia rawi mkono. La ilaha illa. Qala hadathani Sadaqatu akhbarana Abdatu an Hisham an abihi an Aisha qalat kana rijalu min al-a'rabi jufatan. Aisha asema walikuwepo wanaume, kana rijalun, walikuwa wanaume min al-a'rab, katika mabedui, jufatan, wasusuavu. Ibn Hajar asema li'annahum sukan albawadi, kwa sababu wao ni wakazi wa vijijini. Wao wasusuavu kwa sababu wao ni wakazi wa vijijini. Akasema fa'adatu sukan albawadi ghaliban aljafwa, kwa sababu ada ya mabedui, wakazi watu wanaokaa vijijini, wamekulia vijijini, hawajawahi kuchanganyikana na watu, ada yao wanakuwa ni wasusuavu. Akasema li'annahum fihi qilla mukhalatati an-nas, kwa sababu wana uchache kuchanganyikana na watu. Kwa hiyo walikuwa ni watu wasusuavu. Jufata. Yaatuna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fasalunahu, Walikuwa wakimwijia Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamuuliza maswali. Yatuna nabiyya sallallahu alaihi wasallam fayasalunahu, wakimwijia Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamuuliza mata saa, lini kiyama. Fakana yanzuru ila asgharihim, yeye alikuwa anatizama mdogo wao zaidi. Fakana sallallahu alaihi wasallam yanzuru, alikuwa akitizama ila asgharihim, yule mdogo wao kabisa yule. Fayaqulu, kisha akisema iyaish hadha la yudriku alharamu hatta taquma alaykum sa'atukum. Iyaish hadha, ikiwa ataishi huyu mdogo wenu huyu, iyaish hadha, ikiwa ataishi huyu, la yudriku alharamu, hautomdiriki yeye uzee. La yudriku alharam, hautomdiriki yeye uzee, hatta taquma sa'atu, hatta taquma alaykum sa'atu, mpaka kisimame juu yenu kiyama chenu, mpaka kisimame juu yenu kiyama chenu. Kwa hiyo mpaka mfe, yani mautukum. Qala Hisham, yani mautukum. Aliwajibu jawabu la kama, yani jawabu la kinaya fulani kwamba kiyama, kama mnataka kujua kiyama basi ni kifo chenu, wala mtakufa. Kiyama saa sughra, vifo vyenu, kwa hiyo mtakufa kwanza. Kwa hiyo wajibu kwa sababu ya wao pia walivyo, kwa sababu ya wao, na akaenda na usulubu pia kuwajibu hivyo hivyo. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن محمد بن عمرو بن حلحلة عن معبد بن كعب بن مالك عن أبي قتادة بن ربيعي الأنصاري أنه كان يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, alikuwa akisimulia Abu Qatada ibn Rabi'i al-Ansari alikuwa akisimulia anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akimtume wa Allah, murra alayhi bijanazati, lilipitishwa juu yake jeneza. Murra alayhi bijanazatin, lilipitishwa juu yake jeneza. Faqala, akasema mustarihun wa mustarahun minhu, amestarehe, wa mustarahun minhu, na wamestarehe kutokana na yeye. Qalu ya Rasulullah, kwa maana kuna mustarih na kuna mustarahu minhu. Mustarih ni yule ambaye yeye mwenyewe kastarehe, na kuna mustarahun yule ambaye watu viumbe na watu wamestarehe kunako yeye. Mustarih ni yule ambaye amestarehe mwenyewe, wa mustarahun minhu, na kuna yule ambaye watu hustarehe kunako yeye au viumbe hustarehe kunako yeye. Qalu ya Rasulullah mal mustarihu wal mustarahu minhu, wakasema ewe mtume wa Allah, ni yupi au ni nani mustarih na ni yupi mustarahu minhu? Qala al-abdu al-mu'minu yastarihu min nasabi dunya wa adhaha ila rahmatillahi azza wa jalla. Asema mja mu'min anastarehe na shida za duniani na maudhi yake kwenda katika rahma za Allah. Al-abdu al-mu'min, mja muumini, yastarihu min nasabi dunya, anastarehe kutokana na shida na tabu za duniani, wa adhaha, na maudhi yake, ila rahmatillahi azza wa jalla, kuelekea katika rahma za Allah mshindi ambaye limetukuka jambo lake. Wal abdu al-fajir, na mja muovu ambaye hakufanya taa, hakufanya ibada, na akawa anafanya masia, anafanya dhulma mfano wake, yastarihu minhu alibadu, wanastarehe kunako yeye waja, walbiladu, na miji, washajaru, na miti, wadawabu, na wanyama. Mtu muovu ambaye hajafanya ibada, kazi yake ni kufisidi miji ya watu, kuwafisidi mabinti za watu na wake za watu. Yastarihu minhu alibad, wanastarehe kunako yeye waja bwana, walbiladu, na miji, Miji pia inastarehe naye, washajaru wadawab, na miti na wanyama pia wanastarehe. Alhamdulillah, wanafurahi. قال حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن عبد ربه ابن سعيد عن محمد بن عمرو بن خلخلة ابن حلحلة قال حدثني ابن كعب عن أبي قتادة بن ربيع الأنصاري نفس الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مستريح ومستراح منه، المؤمن يستريح والفاجر يستراح منه. حدثنا الحميدي حدثنا سفيان حدثنا عبد الله بن أبي بكر بن عمرو بن حزم سمع أنس بن مالك يقول، أنس مالك akisema, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يتبع الميت ثلاثة، vinamfuata maiti vitatu. Yatba'u almayita thalathatun, vinamfuata maiti vitu vitatu. Fayarji'u ithnani, vinarejea viwili. Wayabqa ma'ahu wahid, akishazikwa pale kinabaki pamoja naye kimoja. Wayabqa ma'ahu wahidun, kinabaki pamoja naye kimoja. Yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu, mtu akishakufa wakati anaenda kuzikwa anafuatwa na vitu vitatu. Anafuatwa na ahli zake. Ahluhu manake wake zake, au ima ni wake zake, watoto wake, jamaa zake, ndugu zake, marafiki. Inshallah mtu ana marafiki wengi na jamaa, lakini hivyo vinamfuata yeye wakati anaenda kuzikwa. Wa maluhu, na mali yake, kwa na magari yatawashwa, atampeleka huko na vinginevyo. Wa amaluhu, na amali zake alizofanya. Fayarji'u ahluhu wa maluhu, lakini vinarejea ahli zake na jamaa zake na mali zake. Wayabqa amaluhu, inabaki amali yake. Kwa hiyo sasa utapambana tu huko na amali zako ndiyo msaada wako pekee. Vyeo, rafiki, majamaa, mali na vinginevyo havitakuwa na msaada na wewe, hasa hasa ikiwa haukutengeneza utaratibu mzuri duniani. Kama haukutengeneza utaratibu mzuri, kama vile utaratibu wa kuweka wakfu, kutoa sadaka ya kuendelea na mfano wake, kutumia mali yako, haukutengeneza familia ya kukuombea dua, kupambana na nafsi yako peke yake na mfano wake, hasa hasa hivyo. قال حدثنا أبو النعمان حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع مولى ابن عمر عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات أحدكم عرض عليه مقعده غدوة وعشيا. Anapokufa mmoja wenu, idha mata ahadukum, anapokufa mmoja wenu, uridha alayhi maq'aduhu, huoneshwa juu yake makazi yake. Uridha alayhi maq'aduhu, huoneshwa juu yake, hudhihirishwa juu yake makazi yake, ghudwatan wa ashia, kila asubuhi na jioni. Imma nar wa imma aljanna, ima ni moto, imma ni pepo. Fayuqalu, alafu anaambiwa, hadha maq'aduka hatta tub'atha ilayhi. Hiyo ni bora ingekuwa sana anaoneshwa tu, lakini anaambiwa haya ndio makazi yako mpaka utakapofufuliwa. Alafu anaambiwa hadha maq'aduka hatta tub'atha ilayhi, haya ndio makazi yako mpaka ufufuliwe juu yake. قال حدثنا علي بن الجعد أخبرنا شعبة عن الأعمش عن مجاهد عن عائشة قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا الأموات، msiwatusi maiti. La tasubbu al-amwat, msiwatusi maiti. Fa innahum qad afdhu ila ma qaddamu, kwa sababu wao washafika kwenye yale walioyakadimisha. Fa innahum, hakika wao, qad afdhu ila ma qaddamu, wameshafika kwenye yale walioyatanguliza walioyafanya katika amali. Usiwatusi maiti, usiwatusi maiti waumini. La tasubbu al-amwat ay al-mu'minin. Ama al-kufar, maiti ambaye ni kafiri au fusaq au ni waovu waasi na watu wa bid'a, yudhkarun, wanatajwa kwa maslahi ya kutahadharisha umma na wao. Na haya ameeleza Ibn Hajar katika Fath al-Bari, asema baada ya maelezo marefu mbele kabisa akasema, wa asahu ma qila fi dhalika anna amwat al-kufari wal-fusaq, hakika maiti za kikafiri na waovu, yajuzu dhikruhum au dhikru masawiahum, inajuzu kutaja maovu yao. Sasa wengi alafu katika wanajinasibisha na ushekhe wanahitaja hii hadithi eti kwamba sisi tukiwataja watu wa bid'a na washakufa tukitahadharisha watu na wao wasema la tasubul amwat. Hata baadhi tu ya mahizbi ambao hawajakuwa na maarifa mazuri sema nyinyi mnawataja maiti nyinyi, la tasubul amwat. Sisi hatuhangaike na watu, sisi hatuwazungumzi watu, unajua watu bwana tanguliza yao. Kwa hivyo Ibn Hajar asema, naye ni mshafi mwenzenu katika maimamu wakubwa ambao wakitaja maulama wa kishafi lazima atajwe huyo. Asema wa sahu ma qil, baada ya kutaja khilafu kubwa iliyokuja katika masala haya akasema kauli sahihi iliyotajwa hapa, anna amwat al-kufar wal-fusaq, maiti za kikafiri na waovu, shaka waovu katika watu wa bid'a wanaingia, bali huwa ashad, bali yeye ni zaidi ya asi na fasik wa kawaida. Yajuzu dhikru masawihi, inajuzu kutaja maovu yao, litahdhiri minhum wa tanfiri anhum, kwa ajili ya kutahadharisha kunako wao na kuwatoa watu kunako wao, wasije wakafanya mfano wao. Kwa hiyo ni mlango wa dharura huo, umejuzishwa kwa sababu ya adila nyinginezo. Kisha akasema wa ajmaa alulamau ala jawazi jarhi almajruhina ahyaan wa amwatan, na wamekubaliana maulama, wamekubaliana wameafikiana maulama. So wewe unakuja tashudhu an tariq al-aimma, kwa maana unapokuja sema usitusi maiti, sisi tuwataja watu wa bid'a, tutahadharisha watu nao. Wewe unakuja sema hawa kazi yao ni kuwataja maiti. Mtume sana amesema la tasubu la ijmaa ya salaf aimma, wamekubaliana kwamba yajuzu jarhu almajruhin, inajuzu kuwajeruhi waliojeruhiwa, ahyaan wa amwatan, walio hai na walio maiti. Dalili ya hilo ni vitabu ambavyo vipo, Adh-Dhuafa, Al-Uqaili, Al-Bukhari, watajwa watu kwa udhaifu wao wa hadithi na dini zao. Fulani fulani kana shi'iyun, fulani bin fulani kana bid'iyun, fulani bin fulani. Al-Imam Al-Bukhari katika dhuafa yake amewataja watu maelfu, Al-Uqaili, Ibn Hibban na wengine, kina Daraqutni, Al-Bukhari kitabu Al-Kabir, Al-Awsat, As-Saghir na maimamu wengine walioandika katika vitabu vya kutaja madhaifu. Bali viko vitabu vya itikadi vinataja fulani bin fulani, Bishr Marisi kana mubtadi dhal, fulani bin fulani alikuwa mubtadi dhal. Kwa hiyo ni masala ya dharura na haja ya kujuzu kuwasema hawa kwa haja na maslahi ya kuwazuia watu kuingia huko walipokuwa wao.